Kesi iliyopewa uzito mkubwa kutokana na idadi ya vifo, mbinu za ushawishi wa kiimani na matumizi ya teknolojia za kisasa katika upelelezi. Ni mojawapo ya kesi zinazoshangaza zaidi katika historia ya hivi karibuni nchini baada ya mhubiri tata Paul Mackenzie kuhusika na vifo tatanishi.
Sababisha kabisa pale ambayo kila mtu alishangaa katika ulimwengu huu, tulipata iko na watu 12, mbili, 12 kaburi moja. Ile ingine tukapata iko na watu nane, watu saba, watu sita, yategemea na familia vile wamekaa. Kama walikuwa ni watano na wameenda pamoja, utawapata wanazikwa pamoja.
Serikali kupitia wataalamu wa ramani walieleza jinsi walivyotumia teknolojia kubaini ukubwa wa maeneo ya matukio, ambapo walifanikiwa kuainisha maeneo ya makaburi katika eneo la Shakahola.
At it, which of the graves had seven bodies? By just looking at this map only.
Yes.
Which one?
Around this area.
Around this area.
Yes, Your Honor.
So this area we have 51, 52, 55, 53, 54. They are around 10.
Yes, Your Honor.
Can you show me which one exactly? By just looking at this and not making reference, which one had seven bodies? Is it possible?
It may not be possible, but it's around one is four, one is seven.
At least you can tell me.
Andrew Charo, mkazi wa Shakahola na ambaye ni mmoja kati ya mashahidi, alielezea mahakama jinsi alivyomfahamu mhubiri huyo tata na baadaye kupatikana kwa miili ya watu katika shamba la Mackenzie na ukweli kufichuka.
Amefungwa vizuri na amewekwa vizuri. Unaona? Mimi nasema hivyo kwa sababu moja. Almost hata wale ambao ni wapata wakiwa wamekufa, utawapata kwamba siku hatujawapata kwa nyumba zao, tuliwapata kwa vichaka. Hapa tukamvunja vunja, tunaona hii miti tumeweka.
So, nani ndo ameweka hii miti?
Ni sisi.
Nyinyi wenye mnachimba, wachimbaji?
Tunachimba sisi wachimbaji. Kwa sababu kuna kule kuonyesha kwamba hatutaki wale watu wakienda kule kufanya postmortem au DNA iwe inaleta shida, tumemvunja sikio au mdomo au meno. Tunamtoa vile vile wamemweka pale mahali. Tutamtoa vile vile na nguo zake vile amewekwa. Yule ambaye anajua ameweka pale na anajua jina atakuja kuambia huyu ni fulani.
Aidha, kesi hiyo imeratibiwa kusikizwa tena mnamo Novemba mwaka huu, huku mashahidi wengine 50 wakitarajiwa kuendelea kutoa ushahidi.
Indicated they have 50 more witnesses. We are hoping that that number can come lower so that we can get to find out whether there is a case to answer or not. So far, the matter is going on well. There are no issues that have been raised by the accused persons, and we are just looking forward for the prosecution to hasten their feet and make sure that we have all the witnesses produced in court so that we can know the fate of this particular matter.